Mkeo, mnaishi nyumba moja, mnaamka pamoja. Kwa nini mimi unilaumu? Alafu isitoshe, alikwambia anakwenda huko milele.
Mama alikujibu kama anarudi kesho. Mama, Tima namjua vizuri sana. Na kama namjua, huwa akifanya maamuzi yake yoyote ile, huwa ashikiliki wala haambiliki mama, na hilo unalijua.
Okay, vizuri basi. Mimi nasikia furaha kama unamjua vizuri mkeo. Kwa nini uongee maneno mengi? Kama unasema kwamba anamjua vizuri, akishika lake hawezi kuacha, kwa nini akusumbue? Achana naye.
Mama, nafahamu hili linakufurahisha sana. Kwa sababu kwanza Tima ameniacha, lakini pili amekuachia ofisi, na tatu ametimiza ndoto zako.
Sitaki lawama zako, Devi, nimechoshwa na maneno yako. Kwa nini lakini?
Special ama ndio siku ya kwanza kulala na mimi tena katika utofauti wa kitanda ambacho ulichokizoea kukilalia nyumbani kwenu. Na nafikiri wala utajifikiria vibaya kwa sababu hautolala peke yako kwenye kile kitanda kama hichi, na mimi tukiwa pamoja hakuna kitachoharibika.
Hiyo siku itafika, lakini sio leo.
Oh. Sasa yani sio leo unataka tukalale wapi sasa?
Sikiza Carlos, mimi nimekubali mambo mengi sana. Nimekubali kujaribu kufanya mahusiano na wewe.
Namba funguo. Leo hautanisindikiza. Utabaki hapa umwangalie mzee na mtoto, sawa?
Sawa.
Hakikisha huyu mjinga amsogelee mtoto wangu hata ukucha.
Sawa bosi.
Safi.
Safari njema.
Si ndio maana niko ofisini, na maana nahusika bado katika ngazi za ofisi, ndio maana nipo ofisini.
Ah, okay. Kazi zake atazifanya nani?
Kazi zake kama utalizia, mimi niko tayari kuzifanya kwa sababu haina shida, mimi nafanya shughuli yote.
Wewe unaweza kutype. Na nikihitaji barua official
Type. Sio.
Nitokee. Toka niletee chai haraka nitokee.
Kwa mtizamo ninavyokuangalia, bila shaka wewe umeachiwa ili dangulo usimamie wewe mwanafunzi ili uweze kujifunza.
Ah, usiondoke, subiri kwanza. Yaani mimi tu nikikuangalia, wewe unaita hii dangulo. Yaani ilo vazi ulilovaa ni kweli lina staha yake, lakini wewe umekaa kidangulo. Kabisa umekaa kidangulo. Tena usije ukanitibua. Hebu niondokee mimi katika hii ofisi. Toka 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 toka. Toka kafanyie mbele ujinga wako huko. Mwehu mkubwa we. Mbuzi wa kike wewe, toka kule.
Hivi unajua kwamba na uwezo wa kukumaliza and there's no one anaweza kukuombolezea wewe. No one.
Usinione hivi ujue kama mimi nina familia.
Then kwa nini unasumbua familia yangu?
Mimi?
Wewe ndio unamfanya Miraj haeleweki, anafanya vitu vya ajabu kwa sababu ya malengo yako binafsi.
Malengo yangu mimi ni biashara tu na hakuna chingine chochote. Hivi sasa nahitaji share yangu, hayo mengine mtamalizana na Miraji.
Sasa kama ni hilo, kwa nini unanifuatilia mimi? Kwa nini usimfuate Ngote?
Ngote anakusikiliza wewe tu, na naomba tupange kikao tukutane naye.
Sawa, nitamwambia kama unataka kumuona.
Ile lazima uweko, la si hivyo atanimaliza.
Kumbe unamuogopa.
Wewe humjui Ngote vizuri.
Nimekusikia, unaweza kwenda.
Sasa itakuwa
Get out.